إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
يا صباح الخير يا خير الصباح، يا
Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, karibuni katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Leo tukiangazia ibada sahali, nyepesi, rahisi ambayo haina mengi masharti, lakini kazi kubwa ya ibada hii ni kukujengea imani yako kwa kule kuwa ni sababu ya kusamehewa dhambi zako. An Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma ala al-ardi ahadun yaqul, hamna yoyote juu ya mgongo wa ardhi hii atasema la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa illa Allah, wallahu akbar, na Allah ndiye mkubwa zaidi, wala haula wala quwwata illa billah, na hapana mbinu ya kufanya taa wala nguvu ya kukimbia maasia illa kwa msaada wake Allah. Illa kufirat anhu khataya, ila mtu huyu husamehewa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, japo yatakuwa mengi mfano wa povu la bahari. Penzi muumini, kwa hadithi hii ni muongozo unaotoka kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah amemsifu ni rahmatan lil alamin, ni rehema kwa ulimwengu na kwa waumini, bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini ana huruma maalum kwa waumini wake, ndiyo akulekeza pamoja na uzito wa madhambi na wingi wa madhambi ulioko ulimwenguni leo, lakini kuna sababu na vifutio rahisi vyepesi vya kufuta dhambi zetu ili mioyo yetu irudi kwa Allah salama. Miongoni mwa vifutio hivyo ni pale utakapoleta adhkar. Moja katika dhikri aliyoitaja Mtume ya kufuta dhambi ni pale utasema la ilaha illallah, ukaisidikisha tauhidi yako, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Allah peke yake, lakini wallahu akbar, na ukaleta i'tiraf, kule kukubali kwamba hakuna mkubwa zaidi ya Allah, hakuna jambo kubwa zaidi ya Allah. Hofu yako, furaha yako, huzuni yako, tamaa yako haishindi utukufu wa Allah tabarak wa taala. Lakini vile vile ukasema wala haula wala quwwata illa billah, na pale panapopatikana utiifu, ukakimbia maasi, ukafanya taa, si kwa uwezo wako, ni kwa ajili ya msaada wa Mola wako na taufiki yake. Furaha ya maneno haya mbele ya Allah ni sababu ya kufutiwa madhambi yako yangekuwa mengi kama povu la bahari. Unasubiri nini ndugu yangu Muislamu? Sallallahu.
يا صباح الأمنيات المورقات، يا عصافيرا تزف الزقزقات.